Je, wataka kujua maajabu mbalimbali yanayopatikana katika Ziwa Nyasa? Ungana nami katika baadhi ya maajabu yanayopatikana katika Ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa ni moja maziwa makubwa nchini Tanzania ambayo yana vivutio mbalimbali vya utalii, lakini sababu mojawapo ambayo imenivutia mpaka kufika katika ziwa hili ni sababu hii ambayo wenyeji wa jiji la Dar es Salaam nahisi msingeweza kufika katika ziwa hili. Ziwa Nyasa linataka watu wasafi. Ziwa Nyasa linataka watu waliofunga ndoa. Ziwa Nyasa halitaki uhuni. Ziwa Nyasa halitaki wazinzi. Je, wajua ukifanya uzinzi na mke wa mtu na kisha ukafika kugusa maji hayo unapotea mazima? Hakika watakutafuta na wasikupate. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yamewahi kutokea katika Ziwa Nyasa, na wapo mashuhuda ambao wameweza kutuelezea mambo yaliyotokea siku za nyuma, ambapo baadhi ya watu wameweza kupotea aidha kwa kufanya uzinzi ama ulevi na kufika katika ziwa hilo. Baadhi ya watu hao walitoa ushuhuda wao kwamba wamewahi kushuhudia baadhi ya watu wakipotea, ambapo walifika wakiwa kama wapenzi, lakini mmoja anapokuwa ndani ya maji na mwingine anakuwa nchi kavu, kisha wote hupotea pasipojulikana tena kwa kimiujiza. Anaweza mmoja akawa ndani ya maji na mwingine akawa nchi kavu, lakini baadaye wote wanakuwa hawaonekani. Kisa jana au juzi walifanya mapenzi na kisha walifika eneo hilo bila kuoga janaba. Hawa ni baadhi ya mashuhuda wetu. Mkazi mmoja wa jijini Mbeya, eneo la Kyela, aliweza kutupa ushuhuda huu.
Wameipenda.
Sawa.
Ndio,
Ziwa letu, Ziwa Nyasa, lina tabia, sisi tunaitaka tabia ya ajabu, na mara nyingi matukio yanayotokea ya vifo huwa sababu zake ni hizo tabia za uzinzi. Kwa mara nyingi watu ambao tunaenda kutembelea huku huwa tunahimizana usifanye tabia yoyote ya uzinzi ziwani, na yule ambaye aliyefanya, ambaye hakufunga ndoa, yani hana ndoa, yani tuseme wasio wana ndoa, aliyefanya kama ni jana na hajaoga anakuja huku ziwani, hatakiwi kugusa maji ya ziwa kwanza. Hizo ni kama desturi za ziwa. Umeona, hizo ni desturi za ziwa, na mara nyingi huwaga kama anavyosema matukio yanayotokea huku huwa yakitokea tufuatilia au yakifuatiliwa, huwa inaonekana lazima kuna jambo lilitokea la uzinzi, ndio maana ikatokea ile tukio la kifo au madhara ya kufariki.
Mwambie na washikaji wasije kwenye maji. Mimi nitawasimulia kwenye maji huko. Kuna soo. Ndio mnakatisha hapo. Sikutanii kweli, mwambie. Ngoja Wema, ngoja mwambie. Mwambie wasisogee kwenye maji.
Jana, si ndio? Unajua au yule ni mshikaji wake, si ndio? Alafu inatokea tukio anakufa mwanamume, alafu anakufa na yule mshikaji wake, unahisi ni nini? Mara nyingi waga ni kama ni vitu vya kiimani, kwa sababu.
Ambrose, usiingie kwenye maji.
Mafoto Media ilikutana na Noah Andis ambaye ndiye mwongoza watalii wa Matemwa, ambaye pia alitoa ushuhuda juu ya haya.
Kwa utafiti nilioufanya na kwa imani hata za mtu mwingine ambazo ziko open, Ziwa Nyasa halina maajabu yoyote. Yaani hakuna maajabu kwamba kama vile wengi wao wanakuwa wanasema kwamba kuna chunusi anavuta watu. Lakini kwa uchunguzi nilioufanya ni hakuna chunusi. Ila vyanzo vya vifo ni moja, ulevi. Mbili, kuna watu ambao wanakuja wanakuwa wanafanya mapenzi kwenye maji. Umeshaona? Sasa moja, umelewa. Na hili ziwa lina miendo miwili kwa wakati mmoja. Kitaalamu tunasema kwamba linakuwa na back wave na flash wave. Sasa kwa wakati huo maanake linapiga hivi. Sasa wewe umekunywa pombe, umeenda kwenye maji. Zile back wave kwa chini na kuvuta miguu. Na huwa watu wanasema kuna kitu kinakuwa kinavuta miguu. Lakini kumbe ni back wave. Lakini zile flash wave ni zile za juu ambazo wewe zinakupiga ili uanguke hivi. Lakini unapoanguka chini si unavuta na yale mawimbi ambayo yanaenda ndani. Kwa hiyo ndio wanadai kwamba kuna chunusi. Lakini pia na hawa wanaokwenda kufanya mapenzi kwenye maji, nadhani hapa wote ni watu wazima, tunajua mtu lazima atakuwa amepungua nguvu kiasi fulani, na mara nyingi utakuta mwanaume ndio aliyekufa. Umeona, inawezekana yeye ndio aliyepoteza nguvu zaidi. Kwa hiyo ndio yanayotokea sana. Aidha Mtu kafia kwenye maji, labda mawimbi yalimpiga kwa bahati mbaya. Vya bahati mbaya vinaweza vikatokea, lakini sio vile vya uzembe ambavyo vilikuwa vinatokea na kueneza habari za kwamba kuna chunusi wakati uzembe unaofanya mwenyewe. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela tunavyo vivutio vingi. Kuna kivutio sehemu kunaitwa Katago. Katago ni neno la Kinyakyusa, maana yake ni sehemu ambapo huwa walikuwa wanatupa watu kipindi kile, watu wale wenye ukoma, wenye magonjwa ambayo labda mtu kazaa albino, walikuwa wanatupa kwenye lile eneo. Sasa lile eneo mpaka sasa hivi limetengwa, ambalo limegeuzwa kama kituo cha utalii, vile vile ni kivutio. Pamoja na hayo, sisi kivutio kingine tulicho nacho kwa wilaya ya Kyela ni hiki kilimo chetu cha mpunga. Nadhani mpunga wetu umekuwa very common sana. Na ukija kwenye kata yetu hii ya Matema sasa ndipo kuliko na vivutio vilivyo vingi, pamoja na kwamba ndani ya wilaya ya Kyela yote imezungukwa na hizi fukwe za Ziwa Nyasa. Ziwa Nyasa limechukua sana sehemu ya wilaya ya Kyela na ndio tunavyofaidi sana hivi vivutio. Lakini pamoja na hayo tuna maporomoko ya mto Mwalalo ambayo nayo yanakuwa yanachukua watalii wengi sana kwenda kuyatembelea yale maporomoko na kuwa ni chanzo cha mapato ya wilaya ya Kyela kwenye kifungu cha utalii. Pamoja na hayo vile vile tuna Hippo Pool ambapo ukienda pale unaweza kukuta pana viboko ni wengi, lakini sababu sasa hivi kulikuwa na mawimbi, kwa hiyo mawimbi yanapopiga na wenyewe wanaenda kaskazini zaidi, wanakimbia yale mawimbi. Kwa hiyo sio rahisi kuwaona na maji yamejaa, wameenda kaskazini zaidi. Lakini pia kazi kuu iliyopo huku ya wenyeji asilimia kubwa ni wakisi, ambao kazi zao ni wafinyanzi. Kuna vyungu vingi sana vinaonekana mpaka kule Zanzibar, vinaonekana Dar es Salaam, vingine sasa hivi vinafika mpaka nje ya nchi. Vyungu vizuri vya mapambo kwa ajili ya kuwekea sukari, kwa ajili ya kupikia, kuna frying pan, vitu mbalimbali ambavyo navyo ni chanzo chetu cha utalii huku na ni kivutio. Pia hii bichi yetu inakusanya watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali nje na ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ambapo wengi wanakuja kuenjoy huku hasa siku za sikukuu kama Christmas, mfano kama sasa hivi tunaelekea kwenye msimu huu wa Easter na sikukuu za Idi. Kwa hiyo kutakuwa na watalii wengi wa kutoka nje, watalii wa ndani na watalii wa nje ambao wanakuja kutembelea hizi fukwe zetu. Kuna kazi zingine ambazo tunafanya za utalii ni kufanya hiking, maana yake kupanda milima, kupanda kwenye hizi safu za milima ya Livingstone ambazo hizi safu zimeambaa mpaka nchini Msumbiji ambako zimeishia Beira. Kama mnasikia Beira ndiko zilipoishia hizo safu za hii milima. Pamoja na hayo vile vile tunao samaki wa rangi ambao nao kimekuwa ni chanzo cha mapato kwa halmashauri ya wilaya hii ya Kyela pamoja na taifa kwa ujumla, kwa sababu kuna watu ambao ni mashirika yanavua hawa samaki na kupeleka nje ya nchi kuuza, lakini wanavua kwa vibali maalum. Kwa hiyo manake halmashauri ya wilaya ya Kyela imedhibiti uvuvi haramu au kwa mtu yeyote ambaye anafanya zile shughuli hasa za kitalii pamoja na kuwavua wale samaki pasipokuwa na kibali maalum. Kwa hiyo niseme kama namshukuru mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mkurugenzi wa wilaya ya Kyela, wamelidhibiti kwa asilimia kubwa, na wale samaki wanapatikana sehemu moja tu. Bahati mbaya mvua inanyesha, tungefika lile eneo ambapo pale tungeenda kuwaona wale samaki pamoja na wale mashirika ambayo yanakuja kuchukua wale samaki wanavua pale na kupeleka nje. Kwenye samaki wa rangi pana pango ambalo hilo pango lilitumika hata kujificha kwa kipindi cha vita ya kwanza ya dunia na hata vita ya pili ya dunia, ambapo wenyeji ndio walikuwa wanajua kwamba hapa pana pango, lakini maadui wengi walikuwa wanauliwa pale kwa sababu sio rahisi kupaona. Kwa hiyo wenyeji walikuwa wanajificha pale na ni rahisi kuwaataki wale maadui, na ni sehemu nayo ya kivutio cha watalii. Na pamoja na hayo ni sehemu ya kuabudia miungu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaenda pale wanafanya sala zao, wataomba mvua, labda mtu ana shida zake anakwenda anaenda kuomba pale. Kuna mto Kiwira nao una mamba wengi, unamwaga maji kwenye ziwa Nyasa, lakini ni nadra sana kuwakuta mamba kwenye ziwa Nyasa. Wanang'ang'ania wote kwenye mito, huwa hawaji. Na hata kwenye mito kuwakuta ni nadra sana kuwaona, ila tunajua wapo, lakini kuwapata sio rahisi. Ila viboko ni rahisi. Kuna mida viboko ni rahisi kuwaona kwa sababu wanapatikana asubuhi na jioni, kwa sababu jioni wanakuwa wanatoka kwenda kwenye mashamba ya mipunga, Kwenda kutafuta chakula kwa ujumla.
Kwa hiyo hizi habari za kusema kwamba mtu kama amekuja labda alizini na mke wa mtu akija hawezi kurudi ni kweli?
Hiyo habari ya kwamba kama ulizini na mke wa mtu huko ukaja naye huku,
Na ukaja naye huku au mke wa mtu alizini na mume wa mtu.
alizini naye kule, akaja huku, zote hizo habari ni uzushi.
Kwa hiyo ni uzushi.
Unaweza ukaja na mke wa mtu lakini ukawa umejilinda, uko kwenye hali salama ambayo labda haukwenda hata kwenye maji, hata kama ulienda lakini ukuenda kwenye kina kirefu. Na la pili, hili ziwa mawimbi yake yanavyokuwa linapiga linaweka matuta matuta ndani ya maji. Kwa hiyo unaweza kukuta mwenzio yuko kwenye kama kwenye kibanda kile pale, kasimama maji yako kiunoni, lakini huyo aliyoko huku naye yako magotini, anataka mfuate yule. Hapa katikati ndipo palipo na shimo na hajui kuogelea, akatumbukia hapo hapo atakuwa ameshapotea.
Swali la mwisho. Umesema kwamba wanaofariki zaidi ni wanaume wanapofanya tendo la ndoa. Kwa nini utafsiri kwamba ni kwa sababu wanapungua nguvu? Kwa nini sio kisaikolojia kwamba mwanaume anapofanya jambo huwa anafanya jambo moja kwa wakati mmoja, kwamba akili yake na mawazo yake anakuwa kwenye eneo moja, wakati huo mwanamke anafanya mambo manane kwa wakati mmoja? Huoni kwamba mwanamke anakuwa na mawazo mengi na anakumbuka na ziwa na maji na vitu vingine?
Swali lako ni zuri, ni kwamba nilichokisemea mimi kwa sababu yeye kashindwa kusurvive. Kwa hiyo aliyeshindwa kusurvive kwenye maji, maana yake ndiye aliyepungua nguvu. Yaani aliyesave kwenye maji ndio aliyekuwa na nguvu, aliyekuwa wiki ndio aliyekufa, na wanaokufa ni wengi ni wanaume. Sasa ndio kama hivyo hivyo.
Naye diwani wa kata ya Matema Anthony Peter alitoa ushuhuda juu ya mengi yanayopatikana katika ziwa hilo, ikiwa ni pamoja na mchanga wa ziwa hilo kuwa dawa.
Kata hii ya Matema katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, tumejaliwa na Mwenyezi Mungu mambo makubwa. Kama nyinyi mmekuja leo mtayaona, mnasema kweli anachokiongea diwani ni hakika. Yaani tuna bichi, naweza nikaifananisha kule Pemba tunaita Micheweni. Lasi yake kama hii mnavyoiona hii ya Matema, kuanzia huku mpaka mwisho wa machweo. Sasa leo mtaifurahia. Na kwa sababu ya mvua hii ni neema, nyinyi mmeleta neema leo mvua. Maana haijanyesha mvua kama hivi leo. Ni kumshukuru Subhana wa Ta'ala. Nini ambacho umekuja? Tunamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kile ambacho anakifanya kutangaza utalii. Na nyinyi kama mmekuja BAKITA na sasa ni pahala pake. Matema tuna vivutio vingi. Kama mmesoma, tuna mlima ambao unaitwa Livingstone. Ndio mnaweza mkaukamata hapa kwa mkono. Ule pale mlisoma kwenye vitabu. Lakini Matema tuna ziwa hili ambalo Nyasa tunapakana na nchi mbili, Malawi na Msumbiji. Matema tuna samaki watamu sana. Maana sisi ambao tuko huku ndio watu ambao kwa hesabu tunakokotoa vizuri sana. Tuna akili kwelikweli kwa somo la hesabu. Tunakula samaki ambao wana madini. Alafu Matema tuna zao la biashara ambalo linaitwa kokoa, ndio dhahabu yetu, ndio Tanzania yetu, Tanzanite, almasi kule Mwadui, sijui na wapi, sisi ndio tunayo hapa kokoa, ambaye kokoa hii ni quality ambaye haijapatikana pahala popote, si Ghana, si Ivory Coast, si Brazil. Yetu hapa ndio quality. Kwa sifa ndio alikuja kutengenezewa Malkia wa Elizabeth ile birthday yake. Ile kokoa, ile keki ilitoka Matema. Sasa hiki nakizungumza kwamba si kwa kuchekesha, kusherehesha, ni uhalisia. Kokoa yetu iko quality. Hatutumii madawa, hatunyunyizii madawa kama vile Ghana na Ivory Coast wao wananyunyizia kwa helikopta. Sisi mbolea yetu iko vile vile Mungu alivyoiumba, alivyoileta. Hatujaiharibu ardhi yetu. Matema tuna mchele ambao ni mpunga.
Mchele wetu ukiupika nyumba ya tatu au ya nne anasikia kwamba pahala pale pana habari njema. Matema tuna wanyama ambao ni mamba na kiboko, viboko ambao vile vile ni utalii wetu. Lakini Matema tuna ufinyanzi wa vyungu. Vile vyungu tumeviona pale Dodoma, tumeviona pale Dar es Salaam, tumeviona pale Zanzibar Darajani na sehemu mbalimbali Arusha. Viungu hivyo vinatoka Matema. Kijiji ambacho kinatoa viungu ni kile pale mwaka 76, mwaka 1979 Rais wa Zanzibar Alhaj Aboud Jumbe alikuja kukifungua kiwanda pale katika mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kijiji cha kata ya Matema, kijiji cha mwisho mkoa wa Mbeya kinaitwa Ikombe, kiko pale. Ingekuwa ni hali ya hewa ni nzuri, tungeambia tungevuka sawa kama vile kuvuka kwenda Tumbatu. Tunavuka kwa boti, tunaita zile local boti. Sasa vyote hivi vimesheheni katika kata ya Matema. Lakini Matema wananchi wake ni wacha Mungu, wana hofu na Mungu. Leo hii mwezi wa Ramadhani na Kwaresma wanafunga kwa sababu namlilia Mungu. Watu wa Matema ukimwona hata kusalimia kwake na wafananisha hawana tofauti na Wazanzibari. Lakini kwa ujio wenu mkapita, na nilitamani kwamba tupite hii lasi yetu hii mpaka muone ule mchanga, mchukue mchanga bure tu, bure tu. Mchanga wake ni dawa, mchanga wake ni wa thamani, maji yake yale, yani maji yake tunakunywa hayo hayo, mnyama anakunywa humo humo, binadamu na lakini hatuugui. Unaona Mungu anavyotupenda.